Hello Tanzania, hello Africa, hello Dr. Fungilwa. Leo nimewaletea mada kubwa moja inayohusiana na masuala ya pesa na pia inayohusiana na madhara ya kuokota pesa ovyo hasa maeneo ya njiani. Nadhani muendelee kushare video zangu, muendelee pia kusubscribe kwa sababu mkishare na kusubscribe video zangu za Ibunji TV, basi mnakuwa mnakutana na masomo yangu yale ninayoyatoa mara kwa mara. Twende moja kwa moja kwenye point ambayo nimeileta leo. Nimeileta hii mada ya madhara ya kuokota pesa njiani, na hii wengi sana wanakumbana na nuks kutokana na kuokota pesa njiani hovyo hovyo. Ukiokota hizi silver silver hizi njiani, ujue unaitafuta mikosi ilikolala. Ukiokota hizi silver njiani, ujue unajitafutia maradhi mabaya yalikojilalia. Ukiokota pia pesa hizi hizi, ujue unajiongezea ugomvi kwenye familia ambao hauna tija. Kwa hiyo, kwa nini pesa za njiani za kuokotwa katika mazingira ya kutatanisha zimekuwa ni hatari sana kwenye mwili wa binadamu pasipo yeye mwenyewe kujua? Jibu ni kwamba kuna makundi makubwa matatu ambayo yanatengeneza mtu akaweka pesa njiani. Kundi la kwanza, kuna mtu anaweza kawa naumwa, katika kuhangaika kwake kwa matibabu akaenda kwa mganga akapewa pesa silver shilingi 500 au shilingi 200 au shilingi 5,000 au shilingi 10,000 kwamba kakogee kutokana na huo ugonjwa wako, ukishamaliza kuukogea nenda kaitupe silver hiyo njiani. Kwa hiyo akienda kuitupa, hinsi yeyote atakayeiokota, basi maradhi yale mtu aliyovua yanamhamia yule aliyokota pesa. Kwa hiyo tusipende kuokota pesa njiani, kwa sababu unaweza kuokota pesa at the end utajikuta umevaa maradhi ambayo hukuyatarajia kwa kesho na kesho kutwa. Madhara mengine ya kuokota pesa njiani, hasa hizi za silver silver na gold gold hizi, madhara mengine unaweza kuokota then ukapata nuks, balaa na mikosi, kwa sababu wapo kundi kubwa la watu, mtu ana shida ya nuks nuks, balaa na mikosi, anapewa dawa za kuondoa nuks, balaa na mikosi, na at the end anaenda kuogea njiani na au ataogea ndani. Hiyo pesa atakayokuwa ameiogea akienda kutupa barabarani, kama amevua mikosi, minuksi na mibalaa, basi wewe utakayeokota kisa tamaa za ndogo tu utajikuta baadaye unakumbana na hayo manuksi, alafu siku na siku naanza kulalamika, why una nuksi, why mambo yako hayaendi, why issues zako hazitimiliki. Kwa hiyo unapookota pesa njiani ujue unaweza kukumbana na nuksi, balaa na mikosi. Lakini pia kundi lingine, mtu mwingine anaweza akatupa pesa njiani kutokana na hii tunaita kutengeneza chuma ulete. Saizi kuna chuma ulete la kisasa ambalo unatengenezewa kupitia pesa. Pesa ile unaitupa njiani, yeyote atakayeokota katika mfumo wake wa utafutaji, basi kiasi kile cha pesa kitakuwa kinapotea kwake katika mazingira ya kutatanisha, kinaenda kwa yule mtu ambaye alitengeneza ile pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi sana msiokote pesa njiani ikiwa imetupwa kiholela, kwa sababu kuna madhara makubwa sana zaidi ya ile tamaa ambayo mtu anakuwa nayo. Wai, kama unataka pesa, nenda kafanye kazi upate pesa, sio unaona pesa njiani hujui nani ametupa, wewe unatumia kuiokota, unaenda kununua vitumbua, mwisho vitumbua vitakutumbulua kweli, naanza kuhangaika hapa na pale kupata matiba. Lakini pia kuna mtu mwingine anaweza akatupa pesa njiani, hasa hizi za silver na gold, hizi shilingi 500 na shilingi 200 za Kitanzania. Mtu kwa jinsia ya kike anaweza kawa amefungwa kizazi katika mahangaiko yake na daktari, Atashauriwa kwamba ili ufungue kizazi chako katupe hiyo pesa hii, atapewa na mganga kwamba katupe pesa hii ukatupe katika njia panda pacha. Kwa hiyo sasa wewe utakayeokota kama wewe ni mwanamke, maana yake utajikuta umefungwa kizazi, na ukishafungwa kizazi utahangaika madawa ya kufungua kizazi, utahangaika shida huku na huku, unapoteza gharama bure. Kwa hiyo unaweza kuokota pesa njiani na ikakupelekea kufungwa kizazi, hasa kwa mwanamke pasenti 60 na kwa mwanaume pasenti 40. Lakini pia madhara mengine ya kuokota pesa njiani yanaweza kukutengenezea hii tunaita kuanza kuweweseka nyakati za usiku, kwa sababu ukiokota pesa njia panda, ujue njia panda ni sehemu ambayo watu wengine wanatumia kugombanisha watu. Njia panda wengine wanatumia pia kuwaachanisha watu. Njia panda pia tunajua hata hawa wenzetu ambao hawaendi sheri wanatumia kufanya yao njia panda. Sasa wewe utakapookota njia panda, jua unaokota ule udhaifu wa mtu aliyouvua na unaokota pia na yale ambayo yamevuliwa pale. Kwa hiyo vitu vitakavyokuwa vinaendelea njia panda, utaanza kukutana navyo maluweluwe nyakati za usiku. Na wasihi ni kwamba tufanye kazi, tusipende vitu vya kuokota. Naomba nihitimishe kwa kurudia kwamba tufanye kazi, tusipende vitu vya mteremko. Nadhani muendelee kushare video zangu, muendelee kusubscribe katika channel yangu ya YouTube, search Bonji TV. Unaweza kunifuatilia pia kwenye akaunti yangu ya Facebook. Search pia elimu ya mimea tiba na dawa, utanipata huko. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na maswali niachie comment hapo chini. Kama umeipenda video hii, kama umependa somo hili, like pia na kubonyeza alama kakengele kalikoko upande wako wa kulia kama unavyokaona hapo, na pia kama hujasubscribe basi subscribe bo, ili kila mada nitapoileta sambamba basi sote tuzipate kwa pamoja, tuweze kunufaika sote kwa pamoja. Nawakaribisha pia mimi napatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, Chalinze. Kwa hiyo kama mtu ana shida ya maradhi ya hapa na pale, basi nawasihi nipate kuwahudumia. Kwa hiyo nashukuruni sana wote mlionifuatilia video hii.